Haji ndo aliondoka na burungutu la siri za Simba zote. Bana, sisi tunapita hivi. Sisi bana, kwenye dabi sisi waga njia yetu ni hii. Tunafanya moja, tunafanya mbili, tunafanya tatu, tunafanya nne, tunafanya tano. Mechi za mkoani bwana, sisi Simba ule ubingwa wa mara nne msimu minne mfululizo tulikuwa tunafanya hivi. Tulikuwa tunafanya hivi, tulikuwa tunafanya hivi, tulikuwa tunafanya hivi, tulikuwa tunafanya hivi, tulikuwa tunafanya, tunashinda. Mwamba kaondoka na plani ya Simba yote. Kwa hiyo mwisho wa siku Yanga wakaenda kuongezea ongezea tu pale.
Vya kwao.
Kwa kidogo
Wakajua kumbe wanafinyaga hapa, wakaenda wakafungua kodi.
fungua kodi. Leo hii unapozungumza ni kwamba Yanga wanapita kwenye njia za Simba na wanafanikiwa. Wameongezea ubunifu kidogo. Hata kama una hoteli au una mgahawa wako, mwingine ana mgahawa pembeni, wewe inabidi uongeze ongeze manjonjo manjonjo, unafanikiwa.
Ndio.
Yanga ameenda kuongeza manjonjo, hakuna kingine. Sababu quality walionao Young Africans of course ndio ile Simba waliokuwa nayo kipindi cha nyuma.
Una mashaka na Haji Manara ujio wake Young Africans na
Brother, kwani siko wazi? Unajua mimi naongeaga mimi niko mbele ya muda. Haji alivyoenda Yanga akasema Yanga the return of champions, home of champions. Ile mandate alikuwa anatoa wapi? Yaani ile guts ya yeye kuanza kusema kwamba Yanga anachukua ubingwa mara 10 au ubingwa umerejea nyumbani, the return of champions, ule ulitoka wapi?
ubingwa umerejea.
Kwa hiyo alikuwa anajua kabisa wanaenda kufanya nini, kufanya balaa.
Sawa. Bwana Haji Manara juzi alizungumza, jana alizungumza. Akasema Simba aliyemtoa pale ni Try Again, sio Mo wala sio Babla. Sasa nataka kujua wako wewe Friji Bovu, unakubaliana naye kwamba Haji Manara aliyemuondoa pale ni Salim Abdalla Try Again? Na kwa nini amechelewa kusema unafikiri kulizungumza hili? Au ndo amesoma mastermind ya yeye kutoka pale ni nani, amegundua sasa baada ya kutoka nje ya mchezo?
Sasa hapo labda tusichambue sana, lakini kwa sekunde kadhaa tutaka tuongelee kidogo tu dabi leo, tumwache masuala yake personal. Haji ni propagandist pia, amesomea masuala ya propaganda, kwa hiyo anajua muda gani achezeshe mawimbi ya bahari, anafahamu. Na ameangalia mnyonge pale Simba ni nani, akagundua ni Try Again. Sasa hivi ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi. Zamani alikuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, alikuwa hawezi kumsema vibaya. Kwa hiyo sasa hivi ametafuta mnyonge ni nani ili hata wale wa juu kina Mo wafurahi kumbe, kumbe Manara kwa tusemi.
Alikuwa hana mandate.
Oh, sijui nani, sijui Barbara Gonzalez. Mo sasa hivi si ndio boss pale, kwa hiyo hawezi kumsema Mo. Sasa hivi anamtafuta mnyonge, akiangalia Try Again ni mjumbe. Mjumbe hana hiyo hadhi kama ya Mohamed Dewji. Kwa hiyo Haji anachokifanya ni kutengeneza kubadilisha upepo ili kule Simba watu wampende, kwa sababu sasa hivi Yanga pia namna fulani wamemkataa. Kwa hiyo anatengeneza tu kudabu, anasema kwamba ana level bahari ili basi mambo yakae sawa. Kama ataenda kuchomeka kule kimemo bana, nataka nirudi, mambo yawe laini, lakini sio, ameshachelewa, it's too late. Simba washapata mtu wao, Ahmed Ally anawatosha sana.
Uone kama Haji Manara kuendelea kuwataja majina ya watu na kwenda kuwashutumu, uone kama ile inajaribu kumkitia mizizi ya kuto kurudi kwenye football?
Yaani Haji tayari ule mpira ameshatoka, hawezi akarudi tena kwa sababu kila mahali ameharibu, ameenda TFF amegusa, ameharibu. Pale Yanga yenyewe sasa hivi watu wameshamweka pembeni, unajua yeye mwenyewe ameshakubali kwamba sasa hivi anaenda kulima, anaenda kuwa mwanasiasa.
Simba
Mpira umeshaisha kwa sababu amewagusa watu. Kila anayemgusa kwanza ana uwezo wa kifedha. Wewe Try Again ni tajiri mkubwa sana. Wewe unajua Try Again ana madini gani, anafanya biashara madini gani hapa? Kopa. Yaani ukimsikia Moise Katumbi
Una uthibitisho kwamba
vitu vizito hivi, vitu vizito.
usije ukaja ukaamua toa uthibitisho.
Vizito. Yaani ukimwona Moise Katumbi anafanya biashara ya madini, kamuulize Try Again, muulize Moise Katumbi Try Again ni nani? Yaani uliza watu wakubwa wakubwa kama kina Moze, rais wa TP. Bana, Try Again ni nani atakwambia. Yaani usije ukamuuliza Friji Bovu Try Again nani, wala usimuulize Manara, wala sijui Moise Katumbi ndo anamfahamu Try Again ni nani. Wale ndio wafanyabiashara wakubwa, Moise Katumbi.
Mzee Katumbi anamjua vilivyo.
Vizuri, yani wanajuana, wanakutana kwa biashara, wana change dola kila siku.
Mtu wa aina gani?
Sasa wewe Manara mpaka uanze kuombaomba nini matangazo ndo uishi. Watu tayari wao ndo wanatoa matangazo. Wakati wewe unaomba matangazo, watu ndo wanatoa
Yaani wao wanatoaga matangazo.
matangazo. Kwa hiyo Manara tumwache kama alivyo, yeye anajua anachokifanya nini. Tukija kwenye dabi, bana, hii mechi ni ngumu kwa Yanga.
Sasa kwa Manara tumalizie swala hili hapa hivi. Watu wana hoja mbalimbali kuhusiana na issue ya Manara kwamba kwa Simba hii jinsi ilivyo, na akamzungumzia pia Ally Kamwe na Ahmed Ally kwamba wanafanya kazi lakini bado kuna sehemu kama kuna shida kwamba mechi ya timu ya taifa wanaleta uchale.
Sio chale chale. Kasema ukweli.
Hilo ukweli.
Kasema ukweli.
Mnyonge mnyongeni penye haki yake.
Unajua, yani huu ndio ukweli. Haji Manara, Ally Kamwe na Ahmed Ally, yani hata wakiungana hawezi wakamsogelea Haji Manara. Chukua hiyo itakusaidia mbele ya safari. Sasa nini kwani? Yaani Haji Manara in terms of sport Yaani yule maana halisi ya spokesman. Unajua kuna ofisa habari, media communication manager. Alafu kuna semaji, msemaji. Kwenye nchi hajawahi kutokea mtu kama Haji Manara. Nakupa Sanya, wale ni manager wa kitengo cha habari na mawasiliano.
Yaani Ally Kamwe na Ahmed Ally waunganishe.
Wale wanaweza wakaratibu masuala ya mitandao, social media na nini. Sio wazungumzaji paka wafanye comedy. Manara comedy anaweza akaipiga moja, lakini Manara brother ana fact kichwani yule mtu. Manara. Hii. Manara anakaa pale, kamera zimesimama pale, anakupa details za mchezaji mmoja mmoja, anatoka nchi fulani, anakuambia namba zake zikoje, anakupa hadi za wachezaji mababu na mababu waliopita, anakuletea na hasomi popote. Vile ndivyo ambavyo usemaji na afisa habari anatakiwa kuwa. Unavyomuelezea mchezaji fulani, shabiki ana feel kwamba yes, pale tumesajili, pale tumepigwa. Brother Haji Manara ana sauti ya mamlaka, ukimsikia anavyoongea, toni yake tu inakuvutia kumsikiliza. Lakini pia mambo iko kichwani iko vizuri sana, very smart kwenye details, kwenye takwimu, hapotei. Kwa hiyo na ile authority ya kuzungumza Ahmed Ally na Ally Kamwe hawamfikii. Of course mimi lazima niseme tu ukweli. Wanasema mnyonge mnyongeni.
Haki yake mpeni.
Haji vitu ambavyo amefanya vingine hivi vingine anavyofanya hivi vya kuwacharula charula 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 ndio maisha yake aliozoea. Lakini ukisema kwenye masuala ya football, brother, yule ni mtu mwingine.
Kwa hiyo hicho
Jini, yani nilijini tu, yani nilijini. Kwanza limeshindikana. Linaweza likaongea likasimamisha. Wewe ile jingo ya mwananchi nani ambaye kupiga? Ally Kamwe asimame akapiga ile. Yaani Ally Kamwe anabebwa pale, yani anakubebwa na machela pale. Ile mwananchi ile Haji inatoka hapa. Ali akaipige pale.
Lakini Ahmed Ally anajitahidi.
Ahmed akaipige pale. Sasa wanatemba ile inatokea hapa. Wanatemba. Lakini Haji Manara anazungusha mkono. Wananchi.
Na watu wanaitika.
Hakuna mtu aliyefikia.
Alimfanya Hamisa Mobetto akavua nguo pale, akavua nguo uwanjani.
Nani amemvua Hamisa Mobetto? Nani ashaye kumvua nguo Hamisa Mobetto? Yaani Haji kwenye masuala ya kutia hamasa na kutia chachu, yule ni Mzaramo piwa kidile mwali kivika. Yaani yule hakuna wa kumfikia katika swala zima la kusemea mpira.
Sasa shida nini?
Ila katika masuala sasa issue ni moja. Sasa mambo yamebadilika. Mambo hayataki bla bla, mambo hayataki mdomo. Hapo ndiko ambako Haji sana feli. Nakupa hiyo nakuzalia bila safari. Sasa Haji kwa sababu yeye mdomo niko vizuri, Haji kwenye of course kwenye social media yuko vizuri kwa sababu ndio anaongoza kuwa na followers wengi. Mpaka milioni 5 na kitu.
Sasa kuna watu unafikiri, sikia Shemeji Bovu, unahisi kuna watu wanamjaribu kumzima au yeye ndo inawezekana labda hana hiyo nidhamu labda ya kujaribu kuishi na watu kutokana na lika na watu na mazingira ya watu?
Sasa ni hulka yake, Haji amezaliwa kuwa hivyo, kutokuogopa mtu yoyote. Yaani Haji anaweza akampasua hata mzee wake. Ajali. Yaani ndio maisha aliyochagua. Haji, yani of course kuna hulka, mtu amezaliwa hivyo. Sasa Haji utampangia vitu vya kuongea brother. Sasa wale Yanga walichomfanyia Haji, yani Haji sasa hivi ana hasira na Yanga yule. Yaani ingetokea leo Mo pale anasema bana Haji aje kaka, Haji anaenda. Asubuhi kweupe. Yaani katokea Mohamed Dewji anasema Haji aje hapa.
Hasira ya nini sasa? Hasira hiyo inatoka wapi?
Hasira na Yanga katika watu hawataki kabisa kuonekana kwamba wanatawaliwa ni Haji Manara.
Na
Yaani umtawale Haji Manara.
mpande kichwani.
Yaani wewe ndio yani wewe koloni. Umcolonize Haji, Haji hataki eti bana bosi wako ni Ally Kamwe. Huyu si Ally Kamwe. Anasema Ally Kamwe bosi wangu. Haiwezekani. Haji anataka yani hao wanafanya vitu hivi vinaonekana, yeye ndo hao wanaonekana zaidi. Na Haji anapenda sana media. Na kwenye media anaweza kuzitawala. Haji hayupo kwenye mpira maskini ya Mungu for 3 years.
2 years.
Almost 2 years, anaenda mwaka wa 3 sasa hivi. Hata sasa hivi hayuko kwenye mpira. Nikisema 3 years uelewe bana.
Lakini bado ana train.
Yaani umeelewa sasa? Mwaka wa 3 anaenda huo. Hayuko kwenye mpira Haji, lakini Haji ametrend kuliko watu walioko kwenye mpira. Kaka, Mungu akikupa amekupa. Yaani Mungu akikupa kitu amekupa.
Hazina watu wanaipoteza na watu hawamtaki.
Watu walipoteza hazina kwa sababu
Simba hawamtaki, Yanga hawamtaki, TFF hawamtaki.
Yanga wao Yanga Ali aliwatikisa akasema nataka kujiuzulu. Ile kutaka kujiuzulu ndo Haji akaenda kuongea kwenye vyombo vya habari, akaongea vitu vyake, akajirudisha bila Yanga kumrudisha. Unajua Yanga alikuwa bado hajamrudisha eh? Sababu alivyosimama na TFF ilibidi anapomaliza mambo yake yote ilibidi akae na viongozi wa Yanga sasa apewe majukumu. Kwa sababu tayari mtu alishashika nafasi, Ally Kamwe alikuwa anapiga miguu yote, anasema na bado anafanya kazi yake ya ofisa habari kwenye media ndo anafanya vizuri.
Kwa hiyo ibidi asubirie tamko la klabu.
Kwa hiyo ilibidi tamko la klabu bana, karibu tena Haji Manara, mara baada ya kifungo chako tunakupongeza, karibu tena mzigoni.
Ila akajirudisha mwenyewe.
Wale ndo wangeweza kuweka categorize sasa Haji utakuwa sehemu gani? Haji ameita press. Watu hawajui. Press conference imeitwa Serena, amepiga press akaanza kuongea vitu ambavyo watu hawataki kuvisikia. Oh, mimi nilikuwa nalipwa na GSM nje ya kazi. Alafu kuna mtu akiangalia huko anapiga kazi kama punda, hela yake anayopewa ni ile ile, lakini kuna mtu anachukua pesa huku. Yaani kuna mtu ameajiriwa na klabu na amefungiwa, analipwa, alafu anatangaza analipwa. Niko huko nalipwa na GSM tena nimeongezewa mshahara. Sasa watu wanakasirika kwamba sasa huyu analipwa wakati afanye kazi.
Inakuwaje?
Inakuwaje hapa? Watu wakaingiza nyongo pale. Lakini mwisho wa yote nachotaka kusema mimi ni kitu kimoja. Maswala personal ya hawa, kwa sababu mimi friji bovu waga naweza kusomba vitu vyote na ndio maisha niliochagua.
Ndio ugandishi.
Nisigandishi. Wao Yanga hata kama basi Haji amefanya makosa wasingefanya vile. Ile treatment walioifanya sio nzuri. Engineer Hersi Said alichokifanya kwa Haji sio kizuri. Kwenda kwenye media kubwa la kusema kwamba Haji kwa sasa hatambuliki kama afisa habari, atapangiwa majukumu mengine, imemkata sana.
Akutokea kuisema.
Kusema kwenye public ile ni kumdemoralize, yani kumshushia Haji heshima, lakini pia na morali. Unajua Haji ni mkubwa sana. Ukitaka kujua Haji ni mkubwa, hebu afanye chochote sasa hivi. Amwache tu ile za Elisa. Yani afanye tu anaita anamwacha. Yaani mfano tu si ni mke wake yule. Kwani kumwacha mke wako mpaka dunia ijue? Haji akimwacha Zailisa, mitandao yote inaandika. Haji hata akimchapa tu kofi yule Zailisa yani, mitandao yote inaandika. Haji anaenda airport anahojiwa. Haji anaenda msibani anahojiwa. Haji anaenda kila sehemu yani ni mtu ambaye amewekewa karama ndani yake. Anaonekana lulu kwa watu. Unaelewa vizuri? Na ile mimi ndo nitaendelea kumkubali Haji, lakini leo kasema ati Haji hahusiki, sijui Haji atapangiwa majukumu mengine. Haji anaanza kuongea, anapigiwa simu na Maulidi Kitenge, anasema bwana mimi nitafanya kazi hata usafi, nitafagia. Ina maana hapo ametupa dongo. Katupa dongo Yanga, okay, mimi nitafanya hata ya kufagia. Kwa maana kama vile ana kinyongo, lakini Haji ana kinyongo sana sasa hivi.
Sema labda kutokana na kile kilichotokea Simba, labda watu wanaogopa waweza kihataki tena uongozi.
Hakuna chochote, yani ni kwamba engineer na Haji walikuwa washikaji, kuongea yale maneno kwenye media. Kuna muda inabidi level, kuna vitu fulani ukiulizwa hakuna haja ya kuongea. Na sijioni kama alikuwa na haja ya kusema kile, kwa sababu wao walikuwa wanajua wameshamfinya Haji. Unamfinya tu nge, bana nge, tulia. Yaani sio lazima uanze kusema bwana fulani atapangiwa maji. Sasa okay, wewe Haji huoni kama anamshushia? Kuna makampuni alikuwa anamtaka labda kufanya naye kazi, wanajua mambo yuko Yanga pale na nini, hata kama kuweka video zake, kuposti video za Yanga na nini, lakini bado kuna madili angekuja kwake, kwa sababu watu wanajua Haji amefunguliwa yuko Yanga. Ukisema tu vile kwamba bwana Haji huyu hayupo sasa hivi mpaka apangiwe majukumu mengine mwanachama tu. Sasa huoni kama kuna makampuni anazima kwa sababu Haji anakosa ile mileage, anakosa pia ile kuinfluence kutokana na Young Africans. Unajua hizi vilabu viwili vikubwa vinakupa hela kubwa, inakupa maisha.
Kuna nyota. Ndio.
Ali sasa hivi unaendesha magari, anabadilisha magari pale. Kwa sababu inaweza usilipwe mshahara mzuri, lakini kuna watu huko nje wanakutoa, unaishi. Hizi vilabu vikubwa babangu ni platform kubwa, kwa hiyo hata Haji hiyo kitu inawauma, inamuuma sana. So kama leo uzuri amesema hatarudia. Hatarudi kuwa msemaji, anaenda kulima, anaenda kuwa kiongozi au anaenda kugombea kuwa labda mbunge na mambo kama hayo. Kwa hiyo kwangu mimi Haji ana kipaji kikubwa sana, lakini ni namna tu ambavyo treatment aliyopewa sasa hivi kwenye mpira sio nzuri. Inabidi tu aachane na mpira kwa sababu huko watu wa mpira hawamtaki. Aondoke akafanya mambo mengine. Maliza.
Friji bovu tuanzie wapi?
Nimebadilisha saa kutoka mkono wa kushoto nimeuleta mkono wa kulia kwa sababu ya dabi. Na hii dabi mbona umeanza kushtuka?
Mbona tu mapema yote hii?
Yaani hii saa ilikuwa iko mkono wa kushoto, nimeleta mkono wa kulia, na mwanaume avae saa mkono wa kulia. Ila mimi nimevaa saa mkono wa kulia kwa sababu hii ni dabi ya Kariakoo, na dabi ya Kariakoo ina mambo mengi sana ndani na nje ya uwanja.
Ndio.
Ndio maana saa nimetoa huku nimepeleka huku.
Kwani inaashiria nini? Kuna shida kwani ikikaa mkono wa kushoto?
Ikaa mkono wa kushoto kwa sababu mpaka sasa hivi tayari dabi upepo umeshaanza kuonekana unaelekea wapi. Nakupa hiyo itakusaidia mbele ya safari ndugu yangu. Yaani upepo ushaanza kuonekana unaelekea wapi. Sababu dabi iliyopita Simba walikuwa wanaingia wanyonge sana. Of course walikuwa wanaingia wanyonge kwa sababu wachezaji wao walikuwa hawana hadhi ya kupambana na klabu Young Africans. Quality ya Simba haikuwa kubwa hivyo. Wachezaji wa Simba wengi walikuwa age imeenda, na ukiangalia fatigue na mambo kama hayo. Coordination haikuwepo na wachezaji hawakuwa na concentration nzuri sana uwanjani, wanapasuka goli 5. Simba ni ya kufunga goli 5 miaka hivi karibuni. Ni kitu ambacho cha ajabu sana kuwahi kutokea kwenye dunia tangu dunia imeumbwa.
Yaani kuona Simba anapasuka chuma 5 mbele ya Young Africans. Hii tokea 2012 ambapo Simba alimkanyaga Yanga goli 5. Alimkanyaga kwa sababu Simba alikuwa bora. Lakini Simba alimkanyaga Yanga goli 4-1. Sio miaka mingi sana iliyopita, 2017, 18 fulani, 19 hivi. Lakini ukija kuangalia baada ya hapo Simba walikuwa na uwezo wa kuwa na wachezaji ambao Yanga walikuwa nao. Lakini wanakuja kupasuka goli 5 kutokana na uzembe wa baadhi ya wachezaji na kutokujituma uwanjani na kutokuthamini mioyo ya mashabiki wao. Unajua, ukiachana na mchezo tu wa mpira wa miguu,